Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ujio wa wataalamu kutoka nchini China utasaidia katika kuongezea uwezo wa wataalamu wetu katika masuala ya utafiti na hasa katika sekta ya kilimo, mazingira na uchumi wa bluu, ikilenga kuwanyanyua wananchi wa Zanzibar. Kauli hiyo imetolewa na Yahya Khatib Haji, afisa mwandamizi Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, kwa niaba ya makatibu wakuu wa Wizara ya Biashara na Kilimo, mara baada ya kumalizika kwa semina iliyowakutanisha wataalamu wa utafiti wa Zanzibar na wa China.
Kwamba wamekuja kuongeza mashirikiano baina ya taasisi za utafiti za serikali zilizoko Zanzibar na vyuo vikuu vya China. Viko vyuo karibu 7 pale, na wamekuja ma vice chancellor pamoja na deans kuongeza mahusiano kati ya Zanzibar na China. Wamekuja na model ambayo imetumika China ya kutoa matokeo haraka pamoja ambayo ya kisayansi. Wamesema Zanzibar ni sehemu nzuri na idadi ndogo, ni rahisi kufanya tafiti na ukapata matokeo ya muda mfupi. Wamejaribu kusema tuje na alternative livelihood pamoja na sustainability katika kutunza mazingira, kilimo na uchumi wa buluu. Lazima haya mambo yaende moja kwa moja kwa wananchi kuwasaidia. Wamejaribu kutukumbushia program za Cash Condition Transfer ambapo Tanzania inafanya kupitia TASAF pamoja na miradi ambayo inasaidia kusaidia vijana pamoja na watu wengine kuwa na maisha bora. Taasisi zetu za serikali tunazitaja ZARIRI, ZAFIRI, ZARI, School of Agriculture pamoja na za binafsi, watashirikiana na vyuo vikuu hizo kuona kutumia kanzu data yao juu ya maandiko na tafiti zilizofanywa za muda mrefu na muda mfupi. Lakini tutatoa fursa kipekee kwa wataalamu na watafiti walioko Zanzibar kushirikiana na wenzao wa China waliko katika vyuo vikuu kuona namna gani mashirikiano haya yanaleta tija katika mipango, sera na kanuni za nchi yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa ujumbe huo Profesa Shun Shiul kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Maendeleo ya Kilimo cha nchini China amesema wamekuja kujionea ni kwa vipi sera, miongozo na utekelezaji wa mifumo katika ngazi za kijamii ya Kizanzibari zinaendeshwa ili waone wapi wanaweza kusaidia.
And we came here, we want to learn how the local public policies made, how the policy implemented, how the social structure have been studied. And because with our cooperation go deeper, we need to mutually understand each other. So that's why we're here. We came here to learn from you, learn from your people, your government. And hopefully during this mutual understanding, we can make the policy more effectively made, as well as our cooperation will be more effective. And of course, we also look forward you learn from us as well, so we can facilitate South-South cooperation.
Jamila Haji Ali ni afisa utafiti kitengo cha utafiti, uvumbuzi na uhamasishaji uhifadhi wa mazingira ya bahari, akaeleza alichojifunza katika semina hiyo.
Sio tu mashirikiano ambayo tunayapata, lakini pia tunajifunza vingi kutoka kwao. Wao wamekuja wametuambia nini China inafanya ama hatua gani China ipo, na tumeona kwamba wako hatua mbele zaidi, hatua za mbele zaidi kulinganisha na sisi. Hii inatokana na vitu tofauti ambavyo wao wameviboresha, ambavyo na sisi pia tunatakiwa tupate wigo kutoka kwao ili tuboreshe kwa upande wetu na sisi tufanikiwe kama walivyofanikiwa wao. So vitu vingi vinaongelewa, kama tulisikia mambo ya policies zao kwamba ziko very strict na policies zao zinafuatwa according vile ambavyo wamezipanga, kitu ambacho sisi kidogo tupo nyuma. Tuna sheria katika sectors tofauti, lakini ukiangalia, je, sheria zinafuatwa? Tafiti tofauti tunafanya, lakini mtu unamuuliza kuhusiana na sheria anakwambia sheria nazijua, lakini unafuata hafati. Kwa hiyo that's the problem. Kwa nini unajua sheria lakini hufati? Hilo ni tatizo moja. Lakini pia kwenye mindset tumesikia jinsi ya wenzetu walivyoenda mbele kutokana na culture, ile cultural aspect yao. Hawaweki mbele kwamba hichi kitu ni tamaduni, kwamba tunakifuata hivi vilivyo tamaduni. Kama tamaduni kwao imekuja ni second option kama walivyotuambia wao, lakini huku ukija upande wetu unasikia hii ni tamaduni yetu, hii ni culture. Okay, ni culture, kina faida, lakini tunatakiwa tuangalie maendeleo ya vile vitu ambavyo tunavitumia ama resources ambazo tuko nazo. Je, tukifuata hii culture tutaendelea kuzihifadhi ama Kuzilinda hizi resources zetu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo culture wao ni kitu cha pili, lakini sisi unakuta culture inakuja mwanzo. Hii
Semina hiyo fupi imefanyika katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo Maruhubi. Imewashirikisha wataalamu kutoka taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na binafsi, hususan waliosoma nchini China na wataalamu wabobezi kutoka vyuo vikuu vipatavyo 7 vya China. China wamekuwa na ushirikiano wa kindugu wa muda mrefu na kuisaidia Zanzibar kitaalamu. Juni 18, waziri mwenye dhamana ya biashara Omar Said Shabani alishiriki ufungaji na uzinduzi wa mradi wa kuwezesha wajasiriamali vijana wa Afrika Mashariki wakiwemo wa Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.